Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia.
Mariko 1 mstari wa 17. Ujumbe wangu wa siku ya leo, fuata Yesu. Fuata Yesu. Fuata Yesu. Haleluya. Na nitasoma 17. Yesu akawaambia wanafunzi wake wakati alifika katika bahari ya Galilaya, aliona Simioni na Andrea, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya muwe wavuvi wa watu. Mara wakaacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naongea habari ya kufuata Yesu.
Yes.
Akina Peter walikuwa wavuvi wa samaki. Haleluya.
Amen.
Na mimi naona katika ulimwengu wa rohoni hao watu samaki hakuna mahali zingewapeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yao hakuna mahali angewapeleka.
Yes.
Lakini wakati Yesu amemaliza tu kubatizwa na Roho akamjaa, akaenda kwenye jangwa, akatoka jangwa na ushindi. Alikuwa anatafuta watu wa kumfuata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alikuwa anajua yote yule atamfuata lazima atapata chema ndani yake. Haleluya. Huwezi fuata tajiri milele ukose kubarikiwa. Haleluya. Na Yesu akamwambia Peter katika ziwa ya Galilaya, akawaangalia akawaambia Petro, nifuateni niwafanye wavuvi wa watu. Yaani nifuateni nibadilishe maisha yenu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ni nani atafuata Yesu? Huko watu ni wengi wanataka Yesu, lakini ni wachache wanamfuata. Wengine wanaangalia kenye Yesu wako nacho, wengine wanaangalia walikula samaki, lakini ukifuata Yesu hata bila kuangalia ako na nini, kenye ataachilia hauwezi kujua, lakini ni kenye itakupeleka mbali.
Oh yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Peter wakafuata Yesu. Neno inasema wakawacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Wakasema huyo mtu amesema anaweza badilisha maisha ya mtu, ati atutoe kuvua samaki, atufanye tuvue watu, ndio tunataka kufuata.
Oh yes.
Hehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Labda wakiangalia Yesu wakiona ni mtu wa kawaida, lakini wao, napenda Petro, maana hawakuangalia venye Yesu alivyo, walisema huyu venye ametuambia, wacha tumfuate.
Oh yes.
Wacha tumfuate.
Oh yes.
Hata kama hakutatoka chema ndani yake, wacha tumfuate.
Yes. Wacha tumfuate. Hallelujah.
Wacha kufuata Yesu kwa sababu utakula samaki na ushibe chakula. Fuata Yesu kwa sababu alikukufia msalabani.
Oh yes.
Fuata Yesu kwa sababu alilipa gharama kubwa juu ya maisha yako. Wacha kufuata Yesu hata kwa sababu utabarikiwa. Fuata Yesu kwa sababu alilipa deni msalabani. Hey.
Hey.
Unajua watu wamefuata Yesu wakaona kuna kiasi kenye Yesu anatoa, kwa sababu walimuendea wakijua Yesu atatoa kitu. Dunia ya sasa hivyo ndivyo ilivyo. Unaenda kwa Yesu ndio upate kitu kutoka kwa Yesu.
Yes.
Na nakwambia Yesu hawezi, Yesu hakuna kitu hana. Ni wewe unaenda kwake na nia mbaya. Ukimwambia Baba nitakufuata siku zote, hakuna siku utafuata Baba mwenye uzima ukose kupata uzima.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peter wakasema tunataka kufuata huyu Yesu.
Yes.
Wakawacha nyavu zao. Ni wangapi wataacha mali yao, wawachane na watu wao, wafuate Yesu? Hehe.
Amen.
Akina wakati alitembea akapata watoto wa Zebedayo.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Na baba yao wanafanya kazi ya samaki. Wakati watoto walisikia sauti ya Yesu, wakamfuata Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno inasema wakaacha baba yao na wafanyikazi wakiendelea kutega. Wao wakajua hii sauti sio ya kawaida, imetuambia tuifuate.
Ndio. Yes.
Fuata Yesu, kuna mafanikio.
Ni kweli.
Hata kama atachelewa. Mimi sitaki kujua kama atakuja ama atakuja.
Yes.
Kenya ninajua kama alifanya miujiza wangu wa kwanza, hata wa pili atafanya, hata wa tatu atafanya.
Ndio. Atafanya. Atafanya.
Kama Galilaya maji imekuwa divai, basi mtoto wa Jairo ataamuka na Lazaro atafufuka.
Yes. I. I.
Hakuna kitu inanisumbua.
Yes.
Kenya najua mwenye nafuata amebeba uzima.
Ndio. Oh yes. Siri.
Yes.
Yes. I.
Wacha kufuata Yesu kwa sababu watu wanafuata Yesu. Hata bibi yako ali backslide na backslide. Fuata Yesu. Kwa Yesu kuna uzima.
Kuna uzima. Hallelujah.
Amen.
Hey, watu wanahangaika, watu wanapotea njia kwa sababu ya kufuata watu.
Hey. Ndio.
Hata pastor nani ali backslide, pastor nani alipatikana usherati, naye unasema nitarudi nyuma. Rudi nyuma, kuna watu wanafuata Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Hata kama ni watano, kuna watu wako nyuma ya Yesu, wanamwambia Yesu, chapa injili, endelesha injili, tunasikiza.
Ni kweli. Yes. Yes. Yes.
Hey,
Hallelujah.
Amen.
fuata Yesu, wacha kufuata watu.
Yes. Uh-huh.
Hata nani hajakuja kanisa na mimi sikuji kanisa.
Uh-huh.
Hamtuendi mbinguni zote, tunaenda mbinguni. Kila mtu atapiga magoti mbele za Mwenyezi Mungu.
Peke yake. Yes.
Amen.
Alone.
Akina Peter wakafuata Yesu.
Yes.
Yesu hakuna kitu aliwaonyesha. Wacha watu tunataka tuonyeshwe miujiza na Yesu ndio tumfuate.
Yeah.
Hakuna kitu alionyesha akina Peter. Yeye ni sauti aliwaambia nifuateni, niwafanye wavuvi wa watu, na ikaishia hivyo na wakafuata Yesu.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Watu wanataka waone miujiza, wanataka wahubiriwe, wabembelezwe.
Oh yes.
Injili tunasema atakayefuata mwana wa Mungu ataona ukuu wake.
Yes. Ndio.
Hey.
Amen.
Hallelujah.
Si watu hawajasikia injili, wanasikia wakifikiria Yesu ni mchezo.
Hallelujah.
Yesu ni uzima, na ukiwa na Yesu uko na vitu vyote.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa tu peke yake, lakini ako na roho ndani yake aliyemshukia mto Yordani, na sasa ameanza injili, anatafuta watu wa kumfuata wenye watakao watarudi baada yake.
Yes.
Akawacha kina Peter wale waliomfuata. Bwana Yesu asifiwe. Akawatoa kwa uvuvi wa samaki, akawafanya wavuvi wa watu.
Amen.
Kwa hiyo kungoja kuona Yesu amekutendea unasema ati mimi Yesu akiniponya nitajua kuna Yesu. Hata ukikufa kuna Yesu.
Ni kweli.
Haha.
Amen.
Wewe ulisikia Musa walikufa, hata yeye Mungu hakuitwa Mungu. Aliitwa Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Waje kusema mimi sitaenda kanisa, mimi sitatoa sadaka, mimi sitatoa tithe. Kula tithe, kula sadaka, lakini nakwambia ukweli, fuata njia, kuna uzima.
Yes. Kuna uzima.
Ai, wacheni waambie mnaonitazama, hata usiposhikilia pasta wako mwenye alimuita atamshughulikia, na wewe ndio utahangaika, maana hutaki kufuata Yesu.
Atamshughulikia. Yesu.
Hey.
Hey.
Amen.
Wakristo tunalia masikini, masikini, umasikini. Fuata mwenye miujiza, penda mwenye miujiza, atawachilia muujiza.
Ndio. Ndio. Atawachilia.
Hey, wimbo wa Kristo, mimi sijui nilirogwa na nani.
Yes.
Ulijiroga mwenyewe kwa sababu unajua njia ni kufuata Yesu na hutaki kufuata Yesu. Fuata Yesu,
Oh yes.
Amen.
ule mema yake. Haha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati Peter walimfuata, walibadilishiwa maisha, wakafuata Yesu.
Ndio.
Akienda Judea wako na Yesu.
Ndio.
Yesu akifika Samaria wako na Yesu.
Wako na yeye.
Akifika Yerusalemu kabla aingie ndani ako na kina Peter.
Wako na yeye. Wako na yeye.
Ndio nasema ukimkataa Yesu, kuna mtu anafuata Yesu.
Ndio. Kuna mwingine anamkimbilia.
Hey.
Yes.
Hey.
Yes.
Kuna watu wanakimbilia Yesu.
Oh yes.
Kuna watu wanapenda Yesu.
Kweli.
Ehe. Hata wapelekwe Ethiopia bado watatafuta Yesu. Hata wapelekwe Somalia watasoma Biblia kwa choo, maana wanapenda Yesu na wanafuata Yesu.
Wataenda naye. Yes. Oh yes. Oh yes.
Wewe shida kidogo inakuumiza. Hey, hata hakuna Mungu. Hii Mungu yuko. Wacha niwaambie Mungu yuko.
Yuko.
Na anafanyia wale wanaomfuata.
Ni kweli.
Kama Peter hangefuata Yesu, hangekuwa mvuvi wa watu.
Angetendewa.
Angetega samaki, atege samaki, akufe akiwa masikini na Mungu aitwe Mungu.
Oh yes.
Lakini kwa sababu alisikia sauti ya Yesu, wakasema nataka kufuata huyu. Huyu ameniambia atanibadilishia upeo.
Yes.
Huyu amesema nitakuwa mvuvi wa watu. Ni nani huyu? Nataka kumjua zaidi.
Ndio.
Nataka kutembea naye zaidi. Wewe unataka kutembea na watu ndio wanakuangusha. Unataka kutembea venye ati unataka kutembea na climate ya dunia hii. Climate ya dunia hii kutakuwa jua, kesho kutakuwa mvua, hautaitaeleweka. Tembea na Yesu mwenye anaeleweka.
Tembea. Oh yes.
Tembea na Yesu.
Yes.
Kuna uzima.
Kuna uzima.
Kuna uzima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akina watoto wa Zebedi
Zebedayo.
wakajua, wakasikia sikia Yesu akamwambia nifuateni. Hao sasa hata wakuambiwa mtakuwa wavuvi wa watu, hapana. Wasema nifuateni.
Yes.
Wakawacha baba yao.
Ndio.
Kuna wakati lazima uachane na vitu zingine ndio muone Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine itagharimu pande mkuyu ndio muone Yesu. Hautakaa ina comfort zone hata unamgoja Yesu. Yesu anafuatwa, anatafutwa na anapendwa.
Oh yes.
Amen.
Ai.
Mvuvi wa watu
Ndio.
Aha.
anakuambia fuata njia ndio hii ndio upate mema yake.
Ndio.
Ndio.
Kwa Mungu hakuna vitu za bure.
Hakuna.
Hakuna.
Hamna.
Hata yeye akiapata kiti cha enzi ilibidi aachilie damu kwa baba yake.
Aligharamika.
Ndio.
Kama vile dadi, nimeshinda, angalia.
Yes.
Wewe utaachilia nini mbele za Mungu? Mwambie nimeshinda, niko na haki ya kubarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Peter wakatembea na Yesu, wakatembea na Yesu, hawakuchoka mpaka wakati Yesu alienda, alirudi akawaambia Peter, tukutane Galilaya, injili inaanza.
Yeah. Yeah. Injili ianze. Hey.
Unajua wanatembea na Yesu na kuna kitu bado inaendelea kwao. Aha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanatembea na Yesu na bado wako tu kama vile vile tu. Lakini kwa kuwa na Yesu ndani yao hawakufikiria kwanza kurudi kwa samaki, maana walikuwa na shujaa, walikuwa na mwenye uzima, wakamfuata. Hawakuangalia gharama ya kumfuata Yesu mpaka wakati Yesu alienda akawaambia tukutane Galilaya, injili inaanza.
Yes. Yes.
Na mwenye alikuwa anavua samaki alikuwa ananuka omena, alikuwa mchafu, kwa sababu wakati mwingine labda hawaogi juu wana shida kazi usiku na mchana.
Uh-huh. Ndio. Yeah. Yeah.
Ndio sasa huyu amemwagiliwa mafuta na Yesu, anaambiwa wewe sasa ni mvuvi wa watu.
Ndio. Oh yes. Hey.
Haleluya.
Amen.
Na maisha ya Peter ikabadilika juu ya ile mambo aliambiwa nifuate, nifuate.
Oh yes. Yes.
Na mimi nasema fuata Yesu, wacha kufuata watu.
Yes. Ndio. Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Babu yako alioa bibi watatu, babako akaoa bibi wawili, unataka kuoa bibi wanne.
Ndio. Yes. Ndio.
Fuata Yesu.
Fuata Yesu.
Hatuende na venye ati unaniambia nini? Unajua hata papa yangu alioa wake wawili, wewe ni papa yako. Fuata Yesu.
Yes.
Babangu alikuwa malaya sana, usiniambie niache umalaya. Piga kabisa. Na ujue wale wanafuata Yesu watamuona Yesu, watakula na Yesu, watatembea na Yesu.
Uh-huh. Ndio. Oh yes.
Peter wakaamua kufuata Yesu, wakafanya makubwa.
Ndio.
Kweli.
Haha. Wewe umefanya nini?
Amen.
Unasema ninaweza hata bila Yesu. Ni nini tusimamishie Kenya umefanya bila Yesu? Na wale tuko na Yesu tusimamishe. Elijah akamwambia Ahab, tukutane mlima wa Karmeli.
Eh.
Watu wasikutishe ate bila Yesu ate wataweza. Yesu anakimbiliwa na watu wa brotherhood wakati wamefika mwisho wao.
Ndio. Eh.
Wakati wachawi wameshindwa,
Amen.
Si kwa sababu nani ali backslide. Nani anakunywa kukunywa. Baba yangu alikuwa mlevi. Mimi sijai kunywa. Niliamua kufuata Yesu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliamua nikasema Yesu nitakufuata.
Ndio.
Liwe liwalo, unibariki usinibariki, Kenya ninajua kwa ajili yako mimi ninaishi.
Yes. Yes. Ndio.
Tosha.
Tosha.
Hehe.
Yes.
Tumeishi maisha ya kujilinganisha na watu, ndio maana hatuendelei.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umekaa maisha kusema nani, utaendelea.
Ndio.
Kaa venye Yesu anataka, utafika kwa baraka zako.
Ndio.
Oh yes.
Amen.
Hehe.
Amen.
Utafika. Utafika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini usipofuata Yesu utalia. Mimi sikwambii ati hautacheka.
Ndio.
Usipofuata Yesu utahangaika.
Utalia.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Lakini walio ndani ya Yesu tunaburudika. We know our Father. Hata kama hakuna cha kuambia our Father, unajua nini? Tutakula kwa sababu unaishi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nitavaa kwa sababu wewe walitoa mavazi yako wakagawanya, na mimi nitavaa.
Oh yes. Ndio.
Ai.
Amen.
Yesu hakuna kitu hana.
Hakuna
Neno inasema ni mkate wa,
Uzima.
uzima wa milele.
ni maji ya.
Uzima.
Uzima.
Wewe unateseka kwa nini? Yesu ako na kila kitu.
Ndio.
Umekataa kufuata. Fuatana na Yesu. Kwa Yesu kuna mambo yote.
Ndio.
Oh yes.
Watu wanaenda kwa waganga wanashindwa. Watu wa brotherhood wanaenda wanapatiwa nguvu. Wanafika wana sacrifice watu wao, wana sasa ndio wanakimbilia Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata uende kwa brotherhood, uende kwa sisterhood, uzunguke, utatupata hapa hapa tukichapa injili, tukiwaambia watu Yesu yuko na
Ndio. Yes.
Ndio.
Yesu anaweza na Yesu anatenda, na hapa tumefika ni Ebeneza.
Oh yes. Ni yeye Ebenezer.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fanya venye Mungu anataka.
Ndio.
Ndio.
Wacha kufuata watu.
Ndio.
Fuata Yesu.
Amen.
Fuata Yesu.
Ulifuata wazazi wako walikupatia nini? Wanakupatia tu kidogo ndio kesho urudi.
Maji ya chumvi.
Fuata mwenye miujiza.
Ndio.
Fuata Yesu mwenye miujiza.
Oh yes.
Akikupenda amekupenda.
Ndio.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo mnalia, hii. Mungu ameniacha. Mungu hajaacha mtu. Biblia inasema si hawezi acha walio wake.
Hawezi.
Hawezi wacha mwenye haki.
Hawezi.
Hawezi.
Wazazi ndio wanawacha watoto wamezaa. Anamwachia anasema huyu wachane na yeye.
Ndio.
Lakini Yesu hawezi.
Hawezi.
Fuata Yesu.
Amen.
Fuata mwenye uzima.
Ndio.
Fuata mwenye nguvu.
Oh yes.
Mwenye ukimwambia usiku wa manane niko mgonjwa, Yesu, you are Jehovah Rapha, the Lord our healer.
Yes.
Yes.
Exodus 15:26. Ukishaisema Yesu anakuja anasema, oh, I'm the healer.
Yes.
Anaachilia uponyaji.
Amen.
Ndio.
Si unalia? Hey, Yesu ameniacha. Umeachwa kwa sababu umemwacha Yesu. Haleluya.
Amen.
Wakati Elijah akaambiwa na Mungu, enda utafute Elisha, muachilie nguvu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Elisha alirushiwa koti, mtu alikuwa analima na ng'ombe. Piga picha vizuri, wacha kujifanya. Akili yako ichangamuke, ufikirie jamaa alikuwa analima na ng'ombe mpaka kipara imegonga hapa na hakuna kitu ako nacho. Lakini wakati alirushiwa koti, akaambiwa chukua koti, chukua koti, muujiza ikamuingia.
Ndio. I. Yes. Oh yes.
Jamaa alifanya mambo makubwa,
Yes.
Amen.
akaheshimika,
Ndio.
Kabisa.
akafanya kazi ya Mungu mpaka wakati alikufa, mifupa yake mufu anaanguka inafufua.
Yes. Ilifufua. Oh yes.
Ukifuata Yesu utatenda makubwa.
Ndio. Oh yes.
Elisha alikuwa analima na ng'ombe.
Ndio.
Ndio.
Ng'ombe hakuna kitu ilimpatia, hata watu hawatakupatia kitu.
Hakuna. Hakuna.
Baba ya Elisha hakusaidia Elisha, lakini Jehova.
Ndio. Alimsaidia.
Mimi usiniambie nifuate mtu. Mimi nafuata Yesu.
Oh yes.
Manake Yesu ako na kila kitu.
Ni kweli.
Ndio. Yes.
Wanaotegemea, neno inasema wanaotegemea wanadamu wamelaaniwa.
Ndio.
Maanake anajua tegemeo lako ukiliweka kwa watu hautasaidika.
Ni kweli.
Angaliaga juu, mwambie Yesu, wewe ni tegemeo langu.
Yes. Eh.
Watoto wa Zebedi wakasema, we baba baki hapo, wewe tufuate huyu mtu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Huyu Peter wamemfuata, hata sisi wacha tumfuate.
Ndio tunafuata.
Ndio.
Maisha ya watu ilibadilishwa.
Ndio.
Peter akafanya makubwa.
Ndio.
Neno inasema alikuwa unschooled person. Haleluya.
Ndio.
Amen.
Ni kusema nini? Wazazi hawangeweza kumpeleka, lakini Yesu haangalii masomo,
Shule.
Ndio.
haangalii madigrii zako, ni umfuate, ufuate sheria zake, akufanye chombo chema
Angalia. Ndio.
Ndio.
cha kupendeka, cha kutamanika, cha kuheshimika, kwa sababu umemfuata Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Hey.
Yes.
Hallelujah.
Tena ni ametengeneza bwana yake, anamsikia, na mimi natengeneza bwana yangu.
Ndio.
Ukifuata watu utapotea.
Ndio. Ndio.
Fuata Yesu.
Oh yes.
Amen.
Mwambie Mungu, wewe ndio ulianza ndoa yangu, itasimama,
Ndio. Ndio.
Itasimama.
yangu itasimama,
Oh yes.
Yes.
yangu haitavunjika, kwa sababu mwenye umemfuata hajawahi aibisha mwenye haki.
Oh yes.
Hajawahi.
Ukiona unaibika unafuata watu, wewe wafuate. Then wewe tumefuata Mungu, tutaona nani ako na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Elijah akamwambia Ahab, tupatane dunia, hakuna mlima wa Karmeli.
Mlima wa Karmeli.
Tutaona tu venye shida zinakupepeta na wengine wanaendelea.
Eh.
Si ujiulize nani anaendelea, mimi siendeleaki. Unafuata watu na kuna watu wanafuata Mungu.
Ndio.
Hey. Hey.
Yes.
Amen.
Unasomewa Biblia unaambiwa tithe mtu anatoa yenye ako naye. Utoi fungu la 10 kamili. Kula umaskini haitatoka kwako. Haleluya.
Amen.
Waliomkubali Yesu, neno inasema waliomkubali aliwafanya kuwa, na ukishakuwa mwana wa Yesu hakuna kitu utakosa.
Ndio. Wana utakosa.
Amen.
Hakuna. Unafanya kazi na uoni, unaweza umeona watu wanafanya kazi na hakuna kitu wanapata. Unamaliza kufanya kazi mwisho wa mwezi, hakuna hata suruali ya ndani huwezi nunua. Na unajifanya tunafuata Yesu. Fuata Yesu kamili.
Amen.
Fuata njia za Yesu kamili. Uone kama hata kutoa hapa akuweke hapa.
Ndio.
Ehe.
Akaambia Peter, na watoa hapa na waweka hapa.
Na waweka hapa.
Amen.
Mungu hawezi kukutoa hapa akuachilie. Anakutoa na akaambia Waisraeli, na watoa Misri na wapeleka Kanaan.
Na Misri na Kanaani. Yes, hawezi kuacha kwa hewa.
Hawezi.
Hawezi.
Wakati mwingine watu wataona kama umesubaa, kama Mungu amekaa, lakini Mungu anakuwa anatengeneza strategy. Haleluya.
Amen.
Venye ajue venye atakupeleka kwa ahadi zako.
Oh, ndio.
Na nyakati unaochokaga safarini. Sema mimi hata nimechoka kukaa kwa kanisa. Nimechoka kwenda kanisa. Eh? Una watu walioacha Yesu. Unaingia kanisa umechoka. Unaachilia Biblia kwa kitu umechoka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kubali kufuata Yesu.
Amen.
Kuna kitu anibadilishia kinapita.
Ndio.
Elisha akabadilishiwa maisha.
Oh yes.
Wale walimfuata wote katika Biblia walibadilishiwa
Ndio. Maisha.
Maisha.
Joshua hana mama,
Ana baba pia.
hana baba, lakini baba wa mbinguni hakumwacha.
Ndio.
Eh.
After Musa akachukua fimbo akapeleka watoto wa Mungu kwa mji wa ahadi.
Ndio. Oh yes.
Wewe ndio unaona hakuna Mungu, Mungu yuko.
Yuko.
Kama yuko basi tulikreatiwa na nani? Tuliumbwa na nani? Ni Mungu alituumba.
Ni Mungu alituumba.
Sasa wewe unaweza ishi bila Mungu?
Hatuwezi.
Wezi.
Familia yako itaishi bila Mungu?
Haiwezi.
Hawawezi. Na ndio Joshua akasema,
Ndio.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe ulisikia mahali watoto wake walibeba sanduku? Hakuna. Lakini alisema kenye nitakuwa nafanya watafanya. Aha.
Amen.
Nikienda kanisani wataenda.
Ndio.
Nikiomba wataomba.
Ndio.
Oh yes.
Nikitoa fungu la 10 watatoa.
Ndio.
Because mimi nimeamua kufuata Yesu. Hatufuati Yesu kwa sababu kundi ni kubwa. Yesu akaambia watu, mnanifuata kwa sababu ya mlikula jana mkashiba.
Mlikula jana mkashiba.
Hata ulitendewa muujiza moja, sasa unafuata Yesu. Wewe kufuata Yesu kwa sababu alitenda muujiza. Fuata kwa sababu atakupeleka viwango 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 vingine mpaka wewe utashindwa kama ni wewe ama sio wewe.
Oh yes.
Watu wajasoma kinapita, wamepatiwa uwezo wa kutawala.
Oh yes.
Hata wameshinda wasomi.
Hata
Akina Yusufu wanakuja naambia Peter, tumeona mafuta yako.
oh yes.
Nimeleta hii ifanye kazi ya Mungu.
Ni kweli.
Hawakubarikiwa.
Walibarikiwa.
Walibarikiwa na wale walioko juu yao.
Ndio.
Ndio nasema fuata Yesu, fuata sheria na kanuni, utamuona Mungu.
Yes. Amen. Ndio.
Oh yes.
Amen.
Si nasema ate mutamu, inaweza niseme utamuona individual.
Mungu. Individual capacity.
Individual. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wewe kujiwekea mikakati yako. Kwetu watu hawaokoki. Nani anakuambia mtaokoka wote? Mbinguni si kubwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini wewe umepata chance ya kumjua Mungu, tembea na Mungu.
Oh yes.
Amen.
Fuata Mungu. Na ukiona Mungu amekuokoa, ako na kusudi na wewe.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Haha.
Amen.
Hawezi jua kwa nini umeokolewa. Wengine hawajaokoka. Kama umepata opportunity, kaa kwa Mungu.
Ndio.
Inaweza kuwa ndio Yusufu wa kwenu. Inaweza kuwa ndio Daudi wa kwenu.
Oh yes.
Ni venye mafuta umemwagiliwa na inakaa kama huna mafuta, lakini iko.
Oh yes.
Iko.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Peter hata wakati anashikwa, anawekwa chumba cha ndani, walimweka chini. Sasa wewe utawekwa chini kwa sababu hakuna mtu amekugada. Wale wamegadiwa na Mungu wanafikanga mbali.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Mimi napenda Elisha maana ati mifupa yake. Wakati mbufu aliangukia, huyu ni mtu alikuwa analima. Haha. Wacha hiyo. Watoto wa Lesho, Benjamin na Yusufu, watoto wa mtu aliyekuwa na miungu.
Yusufu.
Wewe unasema huwezi badilika.
Eh. Eh.
Unasema huwezi fuata Yesu. Watu walizaliwa na mama anajua miungu. Na hao ndio walichaguliwa. Unaweza chaguliwa hata kama umezaliwa na mama maraya.
Ndio.
Au unatoka.
Hey.
Kwa nani walisaidia kina Joshua? Haleluya.
Amen.
Wakasema hatutawasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuangalianga ati kwetu tumeishi maisha kusema kwetu, ndio maana Wakristo hatuendelei. Tulirogwa. Kwetu kulikuwa tunapika pombe. Sasa wewe utapika. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Fuata Yesu, usifuate watu.
Amen.
Amen.
Wacha kusema hizi, hata kama utajipata kanisa mko na pastor, we enda.
Ndio.
We enda.
Yes.
Wewe kusema mimi siendi, hey, sijui nini. Hey, enda.
Yes.
Tena uombe vizuri.
Amen.
Maliza. Sikia neno, enda nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Muujiza itakuja.
Oh yes.
Amen.
Lakini ufuate watu. Ukifuata watu watakupeleka pabaya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Watakumaliza, maana watu ni kumaliza, wanamaliza watu. Wacha nikuambie kitu moja na ninaongea. Hakuna mtu atakubali umpite. Ujue na ushike hii. Ikianza na dada yako na ndugu yako. Mkubali mkatae. Ndugu yako hakuna siku atakubali ati Anyago atanunua gari mpya, mimi natembea na mzee, atakuendea.
Unampita.
Ndio.
Anasema ile nyota ya Anyago nipatie, na ni dada yako.
Ndio.
Hao ndio waliuza Yusufu. Yusufu wakampeleka wapi? Kama wangempenda ndugu yao wangempeleka, hawangemumaliza na wangemuuza.
Misri.
Lakini walimchukia. Hakuna, wacha niwaambie, usipomfuata Yesu, hii mali unapatiwa Mungu ailinde, hawezi kaa nayo. Lazima ipatiwe ulinzi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na tunasema fuata Yesu.
Ndio.
Mwenye alikupatia muujiza wa kwanza, hata wa pili atatenda, hata wa tatu.
Yes. Oh yes. Atatenda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ukifuata watu potea njia. Maana mtu atakwambia wachana hii. Hii ndio mzuri. Usishike pasta wako. Shika wale wa mama wazee. Hapo mama wazee ukiwashika, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui usifanye hivi, fanya hivi. Hebu fuata kenye Biblia inakuambia.
Ndio.
Hapo kwa Biblia ndio kuna kila kitu. Na wale wamepata uwezo wa kufafanua Biblia watakusaidia.
Ndio.
Amen.
Utafika kwa maono yako.
Yes.
Lakini tumekufia maono yetu njiani, manake unaona maono unahadithia dada yako. Nimeona niko juu yenu, mtanijua this round. Fuata Yesu.
Oh yes.
Amen.
Kama umepatiwa maono, obea maono, penda maono yako. Ambia Mungu maono hii lazima itatimia.
Ndio.
Oh yes.
Hehe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwani nani walikataa Daudi? Walimwambia rudi kwa ile kondoo chache. Ni ndugu.
Umeachia nani?
Nani walikataa yule kijana anaitwa Jefta?
Ndugu zake.
Alafu lazima ndugu watu wameokoka wote. Wako na Holy Ghost power. Hey, rabashanga. Watu ni maadui. Hauta step forward hivi akiwa amenyamaza. Atauliza ni Mungu gani huyu? Nini amekuja nayo? Ha? Kama watakuita devil worshiper, wanakuambia umeingia kwa ma Illuminati, sijui takataka zote.
Amen.
Fuata Mungu.
Amen.
Umuone Mungu.
Oh yes.
Amen.
Fuata hii mwenye uweza.
Yes.
Wacha kukatishwa tamaa na watu.
Ndio.
Ndio.
Ati oh, hauwezi. Unaweza kama Yesu ako ndani yako.
Oh yes.
Amen.
Hautaweza kama uko na watu.
Ndio.
Toa watu ndani yako, beba mwenye uwezo.
Yes.
Ndio.
Amen.
Ufike kwenye watu wange kupeleka.
Oh yes.
Wacha kusemanga nani alibarikiwa, nani aliinuliwa. Uwe useme hata mimi nimemuona Bwana.
Ndio.
Hata mimi nimegusa nguo yake, nimepona.
Oh.
Hata mimi ameniambia nishuke kutoka kwa mkuyu, ati leo ni mgeni wangu. Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu atakaa kwako akule kwako, ndio utajua umependa Yesu.
Ndio.
Ndio.
Jukwani nini Zakayo alifanya apate mkuyu, pastor? Si alisikia habari za huyu na akampenda.
Alisikia habari ya Yesu. Eh?
Unajua ukipenda mtu lazima utamshughulikia. Kajua this man. Manake kwa ukweli kama Zakayo, Zacchaeus hakuwa anapenda Yesu, hangepanda mkuyu.
Angepanda.
Si alikuwa na pesa.
Ndio.
Wewe unapata pesa kidogo unasema huyu Yesu nimemshamwacha. Alafu shida ikikuja unakimbilia Yesu. Kimbilia Yesu 24/7.
7.
7.
Kaa kwa Yesu 24.
7.
7.
Hata kama anachelewa kaa kwake atakuja for the right time.
Ndio.
Time.
Amen.
Appointed time.
Yes.
Amen.
Amen.
Na Yesu akajua wao akinifuata maisha itakuwa kama yake.
Yes.
Fuata mwenye ako nacho.
Oh yes.
Ukifuata mwenye ako na ufunguo wa gari, utaendesha gari.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tabia mwenye anaiweka kwa kama nyanya yangu kwa matiti. Hakuna siku shida itaisha. Kifunguo moja. Wewe kuna kifunguo more than that. Kamoja tu, tena kakipotea unaleta shida. Unaenda una duplicate tatu. Bado zitapotea tu. Juu maisha yako ni ya kifunguo.
Moja.
Moja.
Fuata Mungu.
Ndio.
Fuateni Yesu.
Ndio.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Oh yes.
Na akikwambia jambo, wacha kwenda kuuliza jirani.
Amen.
Fuata venye umeambiwa, utaona uzuri na ukuu wa Yesu katika maisha yako.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tembea na watu wako na uwezo, utakuwa na uwezo.
Ndio.
Wakati Peter walitembea na Yesu, si alivua watu.
Eh?
Venye Yesu anavua watu ndio iliingia Peter sasa. Akawavua. Wakati Elisha alitembea na Elijah muda mrefu, nini ilifanyika?
Akawavua.
Anaambia Jorodani, anafanya venye ilifanywa na yeye anafanya.
Yes.
Tembea na mtu anasema sasa ninaenda, nifanye nini? Niachilie double portion. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tembea na watu kama uko single, tembea na from watu wa one bedroom kwenda juu. Wacha kutembea na watu wa single kama wewe, ate double room. Sasa amesema si single ni double. Double, achana na double. At least ka one bedroom kako na choo ndani. Wachana na bed sita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ukitembea nao mwaka moja, mwaka ya pili utakuwa na one bedroom. Mwaka hiyo ingine utakuwa na two bedroom.
Ndio.
Hiyo ingine uko kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Yusufu kwa nini aliuzwa? Mungu alijua hatabarikiwa hapa. Akauzwa. Kwenye alienda ni kwa watu wako juu. Wamisri hawakuwa maskini. Jua hivyo. Yakobo nyota yake ilishaibiwa na Labani. Yusufu akajua hii Yusufu utaenda, lazima utaenda wao. Akauzwa Misri. Akaenda kuwa waziri mkuu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yusufu hakukula shida kama ndugu zake. Hakukula shida.
Ndio.
Manake mwenye alimpatia maana alimfuata hata wakati yule mwanamke anamwambia mwanamke bibi ya Potifa. Anamwambia aje? Kuja nikuoje.
I love you.
Kuja nioje kidogo. Si ndio mrabi wangu, kuja nioje kidogo. Si Yusufu akasema, mimi siwezi kufanya nini?
Imu.
Kukulana wewe, sijapatiwa uwezo juu yako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hakuwa na bibi ya Potifa. Akasimama na utakatifu mpaka ile maono.
Ndio.
Ikatimia.
Amen.
Maono zetu zimeisha kwa sababu gani? Tunafuata sasa.
Watu.
Angeogopa aseme hai, itabidi nimpatie aoje kwa sababu niko kwa wenye.
Kwa wenyewe, si kwao. Au kwa wenyewe. So akamwambia juu bibi ndiye kuongea, in fact wanawake ndio kama uongeage kwako, shauri yako. Wanawake ndio kuongea. Wewe ndio unaweza ona bwana wako akianguka kwa majaribio. Bwana wazee waonagi. Wazee waje niwaambie wazee waonagi wakianguka kwa majaribio. Yeye anajipata alishaingia kwa shimo. Zaidi anasema ololo mama yeye nimeshaanguka. But wewe unamwambia hebu acha kupita hapa, pita hapa. Naona hapa ni pabaya. Maana tumepatiwa uwezo mwingine wa kuona mbali. Hata kama una wewe si pastor, kwa bwana yako wewe ndio pastor.
Yes.
Let me tell you. Kuanzia leo ujue hivyo. Hallelujah.
Amen.
Maana tuko na knowledge nyingine, si ndio tulianza kukula nini?
Matunda.
Alafu tukamwambia huyu mtu, tukamwambia aje, eat there.
Baby, take the fruit.
Na walikuwa wazuri juu hawakutuuliza umetoa wapi. They are very calm. So wewe ndio utawaweka kwa matunda. Wakule matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So nasema fuata Yesu.
Oh yes.
Ndio.
Yusufu akamfuata, akapata muujiza wake.
Oh yes.
Ndio.
Fuata Yesu umuone. Inua mikono juu niombe na mwenye anataka kufuata Yesu.
Amen.
Oh yes.
Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimejua Yesu, nimefuata watu kwa muda mrefu na wamenipoteza.
Nimejua Yesu, nimefuata watu kwa muda mrefu na wamenipotea.
Na kufuata wewe Yesu.
Fuata wewe.
Nataka niwe mtoto wako.
Nataka niwe mtoto wako.
Nataka uniite mwana wako.
Nataka uniite mwana wako.
Niandike kwa kitabu chako cha uzima na unifute kwa kitabu cha mauti.
Nige kwenye kitabu nifute kwenye kitabu.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na mimi.
God bless you so much.
Amen.
Hadi siku nyingine.
Amen.
He is ever there for those who are ready to receive him.
Amen.
Hawezi kukusukuma, uamuzi ni wako. Ukimwacha ukifikiria kwamba ati dunia itakuhurumia, utaona raha za kidunia, dunia itakukula. Haleluya. Na mwishowe wale wanamfuata watamuona. Haleluya. Wewe unapomtorokea, wengi wanamkimbilia. Kila kuchao wengi wanaokoka. Haleluya. Na wewe usifikirie kwamba wewe hata ukimwacha kuna upungufu atapata. Upungufu ni kwako. Yeye hana upungufu na hatapata upungufu. Haleluya. Ukituona tunamfuata, hatumfuati kwa sababu tunataka lengo lingine, tunataka siku moja tuone uzima. Haleluya. Haya mengine ya dunia yeye anafanya yatufuate sisi, na hatujajuta kumtumikia, hatujajuta kumfuata. Haleluya. Ukiamua kumfuata Yesu kuanzia leo, utamuona yeye. Sasa nataka tutoe matoleo yetu na Mungu atatubariki sana. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 na Mungu atakubariki. Hii namba iko hapa nyuma. Nataka niombee matoleo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanaotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki, watawale na uwatende mambo makubwa, kwa sababu wewe ni Mungu wao. Katika jina la Yesu Kristo ni mambo na kuamini. Amen. Basi sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Carwash. Tuko mji wa Kisumu, Kisumu Town. Ukifika Kisumu Town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Kondele Carwash, Kibos Road. Na ukifika Carwash stage, mbele yako kidogo, hatua kidogo ukielekea Kibos Road, utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Kondele Carwash. Ukifika pale tunapatikana Tuesday, Wednesday and Sunday. Tuesday, Wednesday tunapatikana saa 1 mpaka mwendo wa saa 3, ndio tuachilie wale ambao wanaenda katika shughuli zao za kutafuta riziki ya kila siku. Jumapili tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri, ibada ambayo imebeba kila kitu. Tumekukaribisha kwa ibada hizo, tuwe wa baraka kwako nawe uwe wa baraka kwetu. Tuko pia katika mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko TikTok kama Jesus is our King 011. Mchungaji ambao ametupatia neno siku ya leo, kando na kuwa mchungaji, ni msanii wa nyimbo za Injili. Yeye ako na albums mingi sana ameziweka YouTube. Pia ni mshauri wa wanandoa, vijana na watoto. Katika mitandao za kijamii utampata kupitia Facebook, YouTube, TikTok and Instagram. Utampata as Loise Ken. Mfuate yeye na utabarikiwa. Ukitaka kumfikia basi mfikie through 0798 204 814 and God will bless you. Hadi wiki ijayo, Injili inaendelea. Shalom.